Waleteni hao, waleteni hao, ndiyo kauli ya kijasiri inayotolewa hivi sasa na wachezaji, viongozi na mashabiki wa Simba na Yanga katika kuelekea Kariakoo Derby. Kariakoo Derby hiyo itazikutanisha timu kongwe za Simba dhidi ya Yanga, mchezo utakaopigwa Jumapili hii saa 11 jioni kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Timu hizo zitavana katika mchezo wa raundi ya pili ya Ligi Kuu Bara. Wa kwanza timu hizo zilitoka sare bao 1-1, la Simba likifungwa na Augustine Okrah huku la Yanga likipachikwa na Stephane Aziz Ki. Katika mchezo huo Simba wataingia uwanjani wakiwa na hasira za kufungwa mara mbili katika dabi ambayo yote yakifungwa katika michezo miwili mfululizo ya Ngao ya Jamii msimu huu na uliopita. Kuelekea mchezo huo, kila timu inahitaji ushindi ili ijiweke katika nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa huo wa ligi katika msimu huu ambao umeonekana ushindani kuongezeka. Pambano hilo linaongeza utamu kutokana na ubora wa kila timu ambao unayo hivi sasa kwa timu zote kufuzu hatua robo fainali, Simba wakicheza ligi ya mabingwa Afrika na Yanga kombe la shirikisho Afrika msimu huu. Simba wenye pointi 57 katika msimamo wa ligi ndio wenyeji wa mchezo huo, wataingia uwanjani wakiwa na jeuri ya mshambuliaji wao mpya Mkongoman Jean Baleke aliyepiga hat-trick mbili akiwa na msimu wake wa kwanza ukiwa ni msimu wake wa kwanza alizozipiga katika ligi na kombe la FA. Yanga ambao ni vinara katika msimamo wa ligi wenye pointi 65 kabla ya mchezo wa jana, wanajeuri ya Fiston Mayele ambaye amekuwa katika kiwango bora tangu ajiunge na timu hiyo katika msimu uliopita. Hivi sasa ndiye kinara wa mabao katika ligi akifunga 15, huku anayemfuatia akiwa ni Moses Phiri anayekipiga Simba mwenye 10. Akizungumzia mchezo huo, kocha mkuu wa Simba Brazil Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho amesema kuwa hana presha yoyote kukutana dhidi ya Yanga kwani anajua vizuri kuzicheza dabi. Na nukuu maneno yake: "Sina presha kukutana na Yanga. Mimi mechi kama hizo ndiyo nazipenda, zile mechi zenye presha ambazo mashabiki wengi uwanjani wanajaa. Nimeshinda michezo mingi na mikubwa kwenye uwanja kama Marakana wa kule kwetu Brazil ukiwa umejaa. Tunaiheshimu Yanga, lakini hata sisi tunaitaka hii mechi ili tuthibitishe ubora wetu kwa mashabiki wetu, amesema Robertinho. Kwa upande wa kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amesema hivi na nukuu maneno yake: "Tuna tiba ngumu mbele yetu. Tuna mechi ambazo zinaweza kuamua hatima yetu ya ubingwa wa ligi na CAF. Tumezungumza na wachezaji wote na nimewaambia mashabiki wanategemea makubwa kutoka kwetu, hivyo ni lazima waongeze bidii mazoezini ili kufikia malengo yetu msimu huu, amesema Nasreddine Nabi. Kwa taarifa mbalimbali za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.